Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Zuhura. Juma Lokole baada ya kuitazama video ya Zari the Boss Lady akisema kwamba yeye ndio alimuacha Diamond Platnumz, Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na yeye ameweza kuiposti video hiyo na kuja kumwandikia ujumbe Zuhura. Ujumbe ambao amemwandikia Zuhura Juma Lokole ni huu hapa ambao amesema kwamba dia Zuchu njoo ujifunze kitu hapa. Dia Zuchu njoo ujifunze kitu hapa. Akaweka emoji za kucheka. Kumbe Diamond ndo alimchiti Zari the Boss Lady. Amemuita Zuchu na kumwambia aje ajifunze kitu hapa. Kumbe Diamond Platnumz ndo alimchiti Zari the Boss Lady. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akielezea jinsi gani Diamond Platnumz amemchiti. Ndio maana Juma Lokole akamuita Zuhura na kumwambia kwamba aje ajifunze kitu kutoka kwa Zari the Boss Lady, aje ajifunze kitu kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alimwachia kiti, ajifunze, kuna jambo la kujifunza hapa. Hebu acha tuitazame moja ya video hii ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Mimi vile nimewachana na Diamond. Sasa ukweli kabisa mimi I never cheated on Diamond. Miaka karibu tulikuwa tunaingia miaka 4. Over my life, over my kids' life, to lose everything that I own today, including my soul. Mungu. Mungu kabisa is my witness. I never cheated on that man.
Nafikiria umemsikiliza Zari the Boss Lady na alichokizungumza Juma Lokole akimuita Zuhura ambaye ni shemeji yake na kumwambia kwamba njoo ujifunze kitu kutoka kwa damu kubwa, kutoka kwa dada mkubwa Zari the Boss Lady, aliyokuwa kipenzi cha Diamond Platnumz, na walibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah na Nillan. Kwa hiyo Juma Lokole amemwambia Zuchu kuna jambo la kujifunza kwenye moja ya video hii ukiisikiliza. Ndio maana Juma Lokole amemuita Zuhura aje ajifunze. Je, wewe unazungumza nini alichokiandika, anazungumzia nini alichokiandika Juma Lokole kwenda kwa Zuchu? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Diamond ni player boy. Anajulikana kila mwanamke aliyotoka na Diamond Platnumz, aliyotoka kwa Diamond Platnumz, she was cheating and the Zuchu is no different. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwanamke hawezi kuchiti bila sababu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Nillan inakuweje jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli Zuchu kuna kitu cha kujifunza kwa Zari the Boss Lady. Ni kweli Zuchu kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we ni mwanamke wa shoka Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari tuliaga baska. Lakini huyu hapa mbona wewe ulimwacha mume wako jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba da, kaongea kwa hisia kweli kweli, inaonekana bado anampenda kinomanoma. Unaambiwa ameongea kwa hisia kinomanoma, ameongea kwa hisia. Zari the Boss Lady bado anampenda Diamond Platnumz. Ni kweli unaweza ukamwacha mtu kwa sababu fulani na fulani, lakini upendo wake kwako kutoka kwako, kama ulikuwa unampenda kwa dhati, sidhani kama unaweza ukafutika leo ama kesho. Utaendelea kumpenda na kumpenda japo mtakuwa mmetengana, lakini moyo wako ukiusikiliza, moyo utakwambia huyu mtu bado unamuhitaji. Lakini ndio hivyo, unashupaza shingo yako na kusema sirudi tena huko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba akijaga Bongo kwenye interview lazima jina la Mondi liwepo. Mbona Wema Hamisa wenzie wame move on, yeye ameshindwa. Na vile Mondi hajaposti chochote kuhusu birthday ya Tiffah, basi hapo roho ndo inazidi kumuuma jamani.
Nampenda sana Zari. Lakini huyu hapa akasema kwamba hayo maneno sasa mdomoni. Lakini Zari mimi nakuelewa sana jamani, mimi namuelewa sana Zari the Boss Lady. Zuchu njoo jifunze kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani Zuchu alisema ataolewa, shida ya watu wengine walivyoona ni kumuonea huyu binti. Huyu sijui ana vitako vidogo, wengine ho, mbona ni mbaya. Wazuri walipita kwa na upepo tu kama wengine, vipi walifanya makubwa zaidi ambao tuliyaona sisi? Hapana, ni yale yale ambayo atafanyiwa Zuhura na wao walifanyiwa. Lakini huyu hapa da, pole sana jamani, yatapita yatakwenda zake jana hayo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zuhura unaambiwa kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zuhura, ujumbe wako uko huku, njoo kwa Zari, msikilize Zari the Boss Lady alichokizungumza. Una kitu cha kujifunza kutoka kwa mlimbwende huyu kipenzi cha zamani cha Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.